Fahamu alikuwa kama ana jambo lake, kama ni nyeupe atasema nyeupe, kama ni ya bluu atasema ya bluu. Kwa alikuwa ni aina ya kiongozi ambaye alitumia muda wake mwingi katika kuwakilisha wananchi wa Kigamboni, lakini kwa kazi zake za kitaifa alikuwa anasema kweli kweli tupu, pasipo kujali itamgharimu nini. Na kuna mtu mmoja hapa amezungumza akasema, wanaweza wasinielewe sasa hivi, lakini watanielewa baadaye. Watu ambao tumefuatilia siasa za Ndugulile tunajua alipata ajali kadhaa za kisiasa kwa sababu ya kuzungumza kweli yake. Inawezekana hatukumuelewa kipindi kile, lakini tumekuja kumuelewa. Ndio maana leo hii tumempoteza, lakini taifa lilimchagua akawe kiongozi wa Tanzania, kiongozi wa mwakilishi wa Tanzania kwenda kupambania nafasi ya WHO kanda ya Afrika, likampigania akashinda, na leo wenzetu wa tasnia ya afya wanamzungumzia kwa mema yake. Kwa hiyo alisimamia alichokiamini. Inawezekana hatukumuelewa, lakini tukaja kumuelewa, tukampeleka mbele, akaenda kuvunja rekodi si tu ya Tanzania, lakini rekodi ya Afrika Mashariki. Lakini la pili, mtii tuliofanya kazi naye tunajua ni mtii. Lakini la mwisho, mtoto wake amesema hapa, hutakiwi kuwa baridi wala kuwa vuguvugu, inabidi uwe wa moto ili utimize ndoto. Watu wengi sisi tunapotea katikati kwa sababu tunakuwa ama baridi ama vuguvugu, ndio tunaita unafiki. Lakini Ndugulile alikuwa wa moto na watoto wake wanajua ni wa moto, na sisi wanasiasa wenzake tunajua ni wa moto. Kwa kitu ambacho tunatakiwa tujifunze na sisi wakati tunamsindikiza mwenzetu, pasipo kujua nani safari yake itafika mwisho, tuwe wa moto jamani, kwa sababu ukiwa moto unasaidia nchi, lakini vile vile tunainua taifa. Baada ya maelezo hayo mafupi, nitoe pole sana kwako Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima. Nitoe pole kubwa sana kwa familia, sababu sisi tutaondoka, lakini nyie ndo mnamjua Ndugulile kuliko sisi. Nyie ndo mnajua mmebeba mzigo gani kwa kuondokewa na baba, kuondokewa na mume, kuondokewa na mtoto, kuondokewa na rafiki. Poleni sana. Mwenyezi Mungu awape ujasiri katika kipindi hiki kigumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, sasa naomba nimwalike Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Askofu, ndugu viongozi, ndugu waombolezaji, kwa ridhaa ya mwenyekiti wa CCM nasimama mbele yenu kusema machache kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Nianze kwa kueleza heshima kubwa ambayo marehemu Faustin Ndugulile amekipatia Chama cha Mapinduzi. Katika falsafa ya utumishi kwanza, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kiongozi bora ni yule anayejali wananchi, anayetafuta matatizo ya wananchi, anayetafuta ufumbuzi, mnyenyekevu na anayeheshimu watu. Dr. Faustin Ndugulile aliishi kwa vitendo falsafa hiyo. Ni katika mazingira haya leo tunapata heshima kubwa kumuaga shujaa huyu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mfano wa kuigwa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tunasikia fahari kubwa kusimama hapa kumuaga mtu huyu ambaye ameweza kuwa mbunge kwa vipindi vitatu.
Akiaminiwa na Wanakigamboni, akiweka historia ya mbunge pekee ambaye amewahi kushinda vipindi vitatu. Nitoe wito kwa viongozi wote wa CCM na vyama vingine